Tunajivunia kwa kazi nzuri ambayo ameifanya rais wetu, mama yetu kipenzi Dr. Samia Hassan Suluhu.
Yes.
Kijichi imebadilika, Kijichi miundombinu, barabara nzuri, kunaeleweka, kumechangamka, bata la kufa mtu. Tukaona kwa nini tusiende kufunga mwaka kama wana ICU madaktari kutoka DSTV Tukafunga mwaka na wakazi wa Kijichi.
Kabisa.
Kijichi tumechagua ICU kwa sababu ni sehemu ambao wanapenda bata.
Yes.
Ni sehemu ya watu watulivu, sehemu ambayo ina amani zote, na sehemu pekee ambayo tumechagua Kijichi ni Meri Meri Club. Nadhani wanahabari mmepaona, sina sababu ya kupaelezea sana ulinzi wa mali yako ni 100%. Na njoo na gari yako aina yoyote, njoo na mali, vaa dhahabu zako, vaa mawigi yako ya bei, vyovyote vile, haukabwi, haufanywi chochote. Meri Meri wameimarisha ulinzi kwa 100% kabisa.
Yes.
Nia na dhumuni. Sasa tunaenda kwenye point. Meri Meri wametuona ICU, tuje nao tufunge mwaka, tufungue champagne, tukate keki na wana ICU kama tulivyofanya hapo nyuma. Sehemu fulani hivi tulifanya bata moja kubwa sana, pambe vibaya mno. Basi na ndo hapa tunakuja kufanya Meri Meri. Meri Meri tunafunga mwaka siku ya Jumamosi, yani leo siku ya Ijumaa, kesho Jumamosi tunakuwepo hapa Meri Meri, tunafanya baraa zito, au sio daktari?
Yeah, kwa ukubwa, kwa ukubwa, kwa ukubwa.
Ehe, kwa ukubwa sana tutakuwepo hapa Meri Meri kuanzia saa 1 kamili, milango itakuwa wazi na kuendelea mpaka asubuhi, yani tunakesha.
Yes. Yes.
Kwa kifupi.
Yes, yani kikubwa kingine ni kwamba kama mnavyofahamu kwamba ICU tunafanya kazi kwa tabu, kwa juhudi kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo kile ambacho tunakuwa tunakitizama kila Ijumaa kama ya leo kinakuwa kimefanyiwa yani kunakuwa kuna nguvu nyingi sana imetumika pale. Kwa hiyo hatuna budi bali kila baada ya miezi kadhaa tunakuwa tunakutana sasa na mashabiki zetu ambao tunawafurahisha kupitia kipindi chetu maarufu cha ICU kupitia Maisha Magic Bongo DSTV channel 160, tunakutana nao hapa au popote pale kwa ajili ya kuenjoy.
Naam.
Kwa safari hii ni hapa Meri Meri Club Kijichi, ambapo kwa coupon ya shilingi 5,000 mtu anazama ndani, tunampa na kinywaji chake, maana kinywaji nacho muhimu.
Kabisa. Muhimu.
Ehe, na vitakuwepo vingine vingi tu kwa kila mtu na choice yake, burudani za kutosha. DJ Feru atakuwepo kutoka Clouds FM. Lengo ni hivyo kama ambavyo tumesema kwamba mwisho wa siku kufurahia maisha ni muhimu na sisi hapa hakuna kitu ambacho tunathamini zaidi kama kukutana na mashabiki zetu na wenzetu, hata nyinyi pia wanahabari wenzetu.
Kabisa.
Tunakutana, tuna enjoy na ndio maana kwanza bata letu linaanza leo leo. Kwa hiyo mkae mkijua kwamba hapa Meri Meri Club kuna VIP section ambapo pia kutakuwa kuna mastaa wa kila aina tunaoalika, lakini pia ni pakubwa kama alivyosema Juma, usalama ni mkubwa, penyewe ni pazuri, na ICU tunahusika kwa kiasi kikubwa kesho kwenye kupazindua kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tutakuwa tunazindua ratiba yetu rasmi, tutakuwa tunapazindua Meri Meri kwenyewe, ili mradi tu wanakijichi maeneo ya karibu wafurahie jambo la kesho.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Ndugu zanguni, kesho tunafanya jambo kwa ukubwa, burudani kama zote, kama mnavyojua kwamba ICU tuna udugu na mastaa wote wakubwa kwa wadogo, na uzuri kingine ni kwamba kesho kwa wakazi wa Kijichi kutakuwa kuna fursa kubwa ya sisi hapa kuondoka na baadhi ya vipaji. Kwa hiyo kwa masaa ya mwanzo mwanzo pale, kama mnavyojua Juma ana millions of followers kwenye page yake, mimi na following yangu, Maimartha na following yake.
Ni kweli. Kabisa.
Lengo letu ni kwamba tunavyoondoka Kijichi tuondoke na baadhi ya watu ambao tutawapa support kupitia mitandao yetu ya Instagram na Twitter na sehemu zingine, ili mradi tu kuonesha ile love.
Hatukutaka kuja bure, yani tuje Kijichi, wana Kijichi wasinufaike na sisi madaktari kutoka ICU, sio vizuri. Tunapendaga kujipimaga nguvu yetu sisi kama sisi, kwa sababu sisi
Oh. Ndio maana nimeiona stage nimeguna. Sasa kazi tunayo.
tupo full package. Mimi ukinisimamisha pale nitakata mauno ya 18,868 na watu wataburudika.
We ya mwana ukome.
Mnyakyusa wangu hapa pia siku hiyo nitamkatisha viuno vya hatari, japo vigumu, lakini nitamkatisha viuno hivyo hivyo. Maimartha ana vitu vyake alikadhalika, naye pia ataonyesha, sababu tunafahamu
Vigumu. Maimartha si ana ile manywele.
Manuel Entertainment, kwa hiyo atakuja na Na zawadi zake atawachezesha watu, atatoa nywele kwa wadada. Kwa hiyo vitu vitakuwa hawatoboreka. Labda Dula anamnyemelea Rushaina, na Rushaina mshikaji wangu. Kwa hiyo Rushaina sasa hivi yupo Dubai, yupo kwa sponsor wake, anakula maisha.
Juma anatoa siri zote.
Sasa ifanyeje ndugu yangu?
Ndio kazi yako.
Anakula maisha huko. Labda akirudi lolote kitu inaweza kikatokea. Na Rushaina na Zai anaga masihara kwenye fursa. Zai kaona kwa Haji Manara kuna fursa. Na sasa hivi wana takriban wiki mbili, mahusiano yao yamekuwa mapana.
We, kumbe wana wiki mbili.
Wana wiki mbili. Wana wiki mbili pale, Si vya jana.
Sio vya jana.
Si vya jana. Jana wamekuja wote pamoja kwenye event. Kaka Haji alikuja na gari yake na yule alikuja na gari yake Zai. Kwa hiyo alianza kutangulia kuingia ndani ni Zai. Umeona vizuri?
Na alipendeza.
Kwa hiyo Zai alipendeza, Zai yuko vizuri.
Alivaa kimwana ukome.
Na Zai ni kiboko ya Rushaina. Kaka Haji unajua alikuwa na stress za Rushaina ile kwa move sana, kwa sababu hakumpata mwanamke ambaye anaendana na Rushaina. Kaka Haji anapenda wanawake ambao wana matashtiti, wanavaa vizuri, wana heka heka, wale wanawake ambao wana muonekano.
Sharti mweupe.
Sasa Zai kampata, Rushaina akasaulika. Yaani nawaambia Zai sio shida zake.
Na Zai anayaweza.
Zai. Zai kuchukua kusimamisha gari hapa tuendelee kwanza na shughuli nyingine za kijamii. Sio shida zake. Dadangu Zai.
Yaani Haji Manara ashindwe yeye.
Kaka bwana simamisha gari kwanza kidogo hapa. Tuendelee na shughuli za kijamii, tuwasalimie wananchi. Sio shida zake Zai. Sisi hatuna hiana.
Au wewe hauna hiana.
Mimi sina hiana. Ili mradi anakuja Meri Meri Club na vyumba vipo sehemu VIP kabisa classic. Aje kwa sababu ndo tuzo yake ya kwanza toka ametoka WCB, toka miaka mingapi?
Na hongera sana kwake.
Miaka mingapi?
Miaka vipi?
Toka ametoka WCB.
Hongera sana kwa Harmonize.
Kwa tuzo gani?
Hiyo hiyo.
Sio mbaya.